Usafi wa mazingira Tarime daraja C ilipata hati yenye mashaka. Chuo cha uongozi wa mahakama IJA yenye mashaka. Chuo cha takwimu Afrika Mashariki mwa Afrika ilipata hati yenye mashaka. Kwenye vyama vya siasa, Mheshimiwa Rais, chama cha SAU ilipata hati mbaya. National Reconstruction Alliance NRA hati yenye mashaka. Demokrasia Makini hati yenye mashaka. Union for Multiparty Democracy UMD hati yenye mashaka. Civic United Front yenye mashaka. United Democratic Party UDP yenye mashaka. Alliance for African Farmers Party AFP nilishindwa kutoa maoni. Miradi ya maendeleo, Kasulu DC mfuko wa afya ilipata hati yenye mashaka. Shinyanga DC mfuko wa afya hati yenye mashaka. Ministry of Education, Science and Technology EPFR ilipata hati yenye mashaka. Mheshimiwa Rais, sasa baada ya kusema hizo hati, niende kwenye tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita. Katika ukaguzi wangu kwa mwaka huu nilifanya tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa miaka iliyopita. Kati ya mapendekezo 21,831 yaliyotolewa miaka iliyopita, mapendekezo 8442 sawa na asilimia 39 yametekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 6971 sawa na asilimia 32 utekelezaji wake unaendelea. Aidha, mapendekezo 2936 sawa na asilimia 13 utekelezaji wake haujaanza. Mapendekezo 2643 sawa na asilimia 12 yamerudiwa na mapendekezo 839 sawa na asilimia 4 yamepitwa na wakati. Utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi katika sekta kama ilivyo kwenye orodha, ndani hiyo nitairuka, sitaisema. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nifanya tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo ya kaguzi za ufanisi kwa miaka ya nyuma kama ifuatavyo. Kwa jumla, asilimia 39 mapendekezo yametekelezwa, asilimia 32 utekelezaji unaendelea, asilimia 13 hayajatekelezwa, asilimia 12 yamerudiwa na asilimia 4 yamepitwa na wakati. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo inaonyesha kwamba kuna haja ya kuboresha usimamizi wa utekelezaji wa mapendekezo ili kufikia mafanikio zaidi katika utekelezaji wa miradi na huduma nchini Tanzania. Natambua juhudi za serikali katika kuyafanyia kazi mapendekezo yangu. Hata hivyo, jitihada zaidi zinahitajika kuimarisha mifumo ya udhibiti wa ndani ili kuongeza mapato na kudhibiti matumizi ya serikali. Mheshimiwa Rais, sasa niingie kwenye masuala ambayo niliona kwamba uyafahamu kwa ufupi. Mheshimiwa Rais, nianze na usimamizi wa mapato serikalini. Taarifa ya usimamizi wa mapato, taarifa ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo tulifanyia kazi na kuihakiki inaonyesha kuwa usimamizi wa mapato umeendelea kuimarika katika mwaka wa fedha 2021 2022. Kwa upande wa Tanzania Bara, Mamlaka ya Mapato ilikusanya jumla ya shilingi trilioni 20.94 ambayo inaonyesha kuwa kulikuwa na ukuaji.